Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu duniani, kwa neema ya Yesu ambayo tunaendelea kusimama kwa sababu tunamwamini Mungu kwa neema yake ambayo ametupa usiku huu wa leo. Uaminifu wa Yesu Kristo ni mkubwa. Tunaendelea na kila ambacho ametupa. Lakini pia nataka kusema kwa ajili ya kongamano lililoko Dar es Salaam ambalo litakiwa lifanyike tarehe ya leo, tarehe ya 21, tarehe 21. Kwa hiyo tumesogeza mpaka tarehe 28 na 29 na 30 ambayo itakuwa wiki ijayo. Tarehe 28 Ijumaa, Jumamosi 29 na 30 Jumapili. Tumesogeza kwa sababu ya kulingana na maandalizi bado hayajakaa sawa sawa. Gharama ambayo ilikuwa imewekewa bado haijakamilika, bado iko mbali sana. Nilikuwa naongea na muhasibu anayesimamia jambo hili, akaniambia mpaka sasa hivi kwenye akiba yetu tuna kama milioni 1.5, milioni 1.5 tu, na linagharimu milioni 5.5. Nafikiri hivyo ndo tuliliweka. Sasa unaweza ukaelewa mpaka sasa. Kwa hiyo tumeona tusogeze ili neema ya Mungu iendelee tena kutufadhili kutoka kwenye mikono yako wewe ambaye unapewa neema ya kusimama pamoja na sisi ili kufanikisha maombi katika mkoa huo. Kwa hiyo endelea kutuinua na kutushika mkono ili tuweze kufanya kazi hiyo tuliyopewa. Lakini leo nataka kupa neno hili ambalo litakupa mwanga na ufahamu namna ya kuomba. Tunamtafuta Mungu kwa bidii, kila mtu, hata wewe unayenitazama huku uliko, unamtafuta Mungu kwa bidii. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tuvione hapa. Ni vitu ambavyo tunataka tuvione hapa. Ngoja tuanzie kitabu Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 ule mstari wa 12 unasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni, lakini dhambi haikuhesabiwa isipokuwapo sheria. 14. Walakini mauti iliwatawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Aliye mfano wake yeye atakayekuja. Sasa tukisema aliye mfano wake yeye, tunajua ni Yesu Kristo ndiyo aliye mfano wake yeye. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 28 na mstari wa 28 na 29, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa jina lake, kwa kusudi lake. 29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa tumeona Warumi sura ya 5 inasema hivi, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Alafu Warumi sura ya 8 inasema aliwajua tangu asili ili wafananishwe na yeye. Sasa tukisema wafananishwe na yeye, maana yake wafanane na Kristo. Watu wote wafanane na Yesu, wafananishwe na yeye. Sasa kitu hiki ambacho unapaswa kukijua leo, kitu hiki ambacho unapaswa kukijua ili unapomwendea Mungu kuomba, unapomweleza jambo lako binafsi, ni kitu gani, au usije ukasababisha akakuhoji kuwa wewe ni nani. Kwa sababu kuna Adamu aliyeumbwa sura ya 1 mstari wa 27 na 28. Halafu kuna Adamu aliyeumbwa kwenye bustani ya Eden. Halafu kuna Adamu aliyeasi, aliingizwa ndani ya Adamu aliyeumbwa ndani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuone hapa, ili kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunavikosa kwa Mungu, tunavikosa vitu vingi sana kwa Mungu. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na sura ya 3 na sura ya 1, sura ya 2 inasema hivi, ule mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Alafu mstari wa 7 unasema, Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. 1. 2, akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Mwanzo sura ya 1, kuna mtu aliyekuwa anasikia wakati anasemeshwa. Naomba tusikilizane vizuri, kwa sababu kama Mungu anaponya watu, ni yupi anayeponywa? Ni yupi anayeponywa? Kwa sababu au watumishi wanapoomba katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu watu tumelitumia jina la Yesu vibaya na kujitafutia faida kupitia hilo jina, lakini hilo jina lina kazi yake na lilikuja kufanya kazi maalum. Sasa ambayo nataka nikuonyeshe hapa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe hivi, nani huwa anaponywa wakati anaombewa? 1. 2, nani huwa anasikilizwa wakati huyo mtu ameenda mbele za Mungu kujieleza? 3, Nani huwa anajibiwa wakati huyu mtu akiwa anamtaka Mungu amsaidie? Sasa mimi nataka nikuonyeshe mambo matatu kwa watu watatu ndani ya mtu mmoja. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 27 na 28 unasema hivi: Mungu akaumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Afu mstari 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Maana yake walikuwa wanasikia. Tunaenda sawa sawa? Maana yake walikuwa na uhai, kwa sababu kama walikuwa waliambiwa, maana yake walisikia, maana yake walikuwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa 7 unasema hivi: Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa tunaona kuna mtu wa kwanza aliyemaliza kuumbwa akasikizishwa maelekezo. Halafu tunamuona mtu mwingine anayeumbwa ndani ya mtu wa kwanza, halafu anapewa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, siku sisi tuliasi. Biblia inasema tuliasi. Okay. Yesu alitupenda ingali wenye dhambi, akatusamehe. Alitupenda ingali wenye dhambi. Sasa angalia, kama alitupenda ingali wenye dhambi, tulikuwa na dhambi kabla hatujapendwa. Ngoja nirudi hapa kwa sababu bado ninatoa maelezo kwa upana ili watu wanielewe ninakotaka kuelekea. Warumi 5:12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Hii dhambi ilisababishwa na nini mpaka ikawemo ulimwenguni? Narudia tena, nasema hivi, dhambi, Biblia inasema, tunataka kujua ilitokea wapi, kwa sababu tunajua chanzo cha dhambi ni kula tunda. Haleluya. Nasema, narudia, nasema hivi, siku baba yetu na mama yetu Adamu na Eva walipokula tunda la Eden, ndipo mwanzo wa anguko la dhambi. Sasa Biblia inasema kabla ya sheria dhambi ilikuwemo ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Sasa kama dhambi ilikuwemo ulimwenguni, ilisababishwa na nini hiyo dhambi? Moja. Jambo la pili, kwa nini Mungu hakuiwekea sheria hiyo dhambi ili awahesabie dhambi wanaohusiana na hiyo dhambi? Sasa unisikilize, Ukisoma maandiko, Biblia inasema Mungu alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Alituchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, ule mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa nini alituchagua? Sasa unisikilize vizuri. Mtu ni roho. Mtu ni roho. Mtu ni roho. Anao mwili, anayo nafsi. Tunaenda sawa sawa? Sasa unisikilize. Kilichoasi siku ile mwanadamu akiwa ndani ya Kristo, kilichoasi iliasi nafsi iliyoshikamana na mwili ulio na roho ndani yake. Utajanielewa? Unisikilize vizuri, maana utajirekebisha namna ya kumwomba Mungu na kumwendea, kwa sababu watu tunamwendea kienyeji tukifikiri kwamba tunavyomwendea kwa sababu tunamjua na kwa sababu tumeokoka na kwa sababu tunamuita Yesu ni Bwana na kwa sababu Yesu anatusemesha na kwa sababu Yesu anajifunua kwetu. Watu wanafikiri ni mambo rahisi sana kumpata Yesu na kukuhudumia unavyotaka wewe. Sio rahisi kiasi hicho. Sasa unisikilize. Kwa nini Mungu alipompulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai, kwa nini ile nafsi haikufanya kazi? Shetani alipokuja Eden, alikuwa hamtafuti Adamu aasi, alikuwa anaitafuta nafsi ijitambue ili shindane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Adamu aliyeumbwa Mwanzo sura ya kwanza alikuwa hajui kuongea. Halafu Adamu aliyekula tunda akawa muongeaji. Sasa angalia, Adamu aliyekula tunda alipokula tunda akaongea, akafukuzwa. Kabla Adamu hajala tunda alikuwa ndani ya Edeni na alikuwa anatembelewa na Mungu, hakufukuzwa. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, Mungu wakati amempulizia pumzi ya uhai ndani yake, kilichofanyika alipomaliza kuumba mwili kwa udongo, haukufanya kazi ule mwili, ukasubiria nafsi iingie. Tuko sawa sawa? Ikasubiriwa nafsi iliyobeba uhai wa mwili ili mwili ufanye kazi. Tuko sawa sawa? Sasa Mungu alipoingiza ile nafsi katika mwili, akaizuia nafsi isijitambue katika huo mwili. Ndiyo maana ule mwili ulikuwa hauna nguo. Sawa sawa, ulikuwa hauna nguo, lakini haukujitambua kuwa hauna nguo. Utajaelewa. Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya pili Mstari wa 25 unasema hivi, nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Sasa angalia sura ya 3 Mwanzo ule mstari wa 7 unasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako nikaogopa, nikajificha, kwa sababu mimi ni uchi. Sasa unisikilize vizuri. Kwa nini mwanzoni hakujitambua? Mungu alipopuliza pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Ile nafsi hai ikanyimwa nafasi. Sasa nisikilize. Yesu alipokuja akasema hivi, mtu akitaka kunifuata ili awe muumini, kwa lugha ya sasa hivi, awe muumini, kitu cha kwanza aiangamize nafsi ife. Maana yake aiteke nafsi yake halafu aiangamize. Akishaiangamiza ndipo atamuona Yesu na atamuhudumia. Ndivyo Biblia inavyosema. 16 Mathayo, ukisoma mstari wa 14 na Luka 9 mstari wa 23, ukisoma tutasoma hayo maandiko. Narudia nasema hivi, kwa nini Yesu alisema hivi? Ngoja tupasome. Wewe nisikilize, kule tunakokwenda utaelewa wewe umepotelea wapi au sisi. Maana na mimi nikiwemo, usije ukasema mbona wewe unajiondoa. Utaelewa hivi, kwani sisi tumepotelea wapi? Kwa nini Yesu hatumpati kwa wakati huu? Kwa nini Yesu amekuwa mgumu? Kwa nini Yesu tunafanya maombi kila kukicha? Tunafanya maombi, tunafanya maombi kwa taifa, tunafanya maombi kwa kanisa, tunafanya maombi kwenye biashara zetu, tunafanya maombi kwenye ndoa, tunafanya maombi kwa uzao, tunafanya maombi kwenye biashara, tunafanya maombi kila mahali. Lakini kadiri tunavyofanya maombi ndivyo kana kwamba tunaongeza adhabu. Kwa hiyo ndiyo maana watu wengi sana wameona maombi si kitu. Maombi yanapotangazwa, cheki mahudhurio yanayotokea. Kwa hiyo maana yake kama maombi hayaleti majibu, matokeo tunayaona. Kwa hiyo kama maombi yangekuwa yanaleta majibu kwa watu, maana yake mahudhurio yangekuwa makubwa yanapotangazwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Luka 9:23 inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. 24, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Naye akampulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Tuko sawa sawa? Sasa cheki, kwa nini Yesu alipokuja huku duniani, kwa nini anatuachanisha na nafsi zetu kwanza, ikiwa yeye ndiye aliyetupa nafsi zetu?
Kutoka kwenye moyo wake. Narudia, nasema hivi. Kwa nini Yesu anasema tuangamize nafsi kwanza? Kwani nafsi ina ugomvi gani na Mungu mpaka iangamizwe ndipo tumuone Yesu? Je, mtu kama hataona umana wa kuangamiza hiyo nafsi, kitu gani atakachokipata? Moja, mbili. Kitu gani atakikosa kwa Mungu? Tatu. Vitu gani vitamgharimu atakaposhindwa kufanya yale? Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, Mungu mwili ulipoingiziwa ile nafsi, nafsi ikanyimwa nafasi kama nilivyosema, ili mwili ufanye kazi ya kuyatimiza mapenzi ya Mungu ndani ya roho ya mwanadamu. Sasa ngoja nirudie, ngoja niseme hivi. Wakati ninafundishwa haya, nilionyeshwa watu watatu, watu watatu ndani ya mtu mmoja. Nilionyeshwa mtu roho, nikaonyeshwa mtu mwili, nikaonyeshwa mtu nafsi. Tunaenda sawa sawa? Nasema hivi, kama Mungu ana utatu, basi ikiwa mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, naye ana utatu katika mfumo wa kuumbwa kwake. Tuko sawa sawa? Sasa mmoja ndani ya mtu aliasi anayeitwa nafsi ndani ya mtu. Halafu huyu mtu aliyekuwa ameshikamanishwa na hivi vitu viwili, mwili na nafsi, akaumbwa kuwekwa ndani ya mwili ili ajarudishwe kwenye mfumo wa kwanza katika Kristo. Sasa angalia, Shetani wakati amekuja Eden, yeye alikuja kuiamsha nafsi ili jitambue. Ikishajitambua inaupa macho mwili kujiona ulivyo. Mwili ukishajiona ulivyo, mwili unaanza kujishughulikia mambo yake ili ukae sawa. Sasa cheki, Biblia haisemi roho hushindana nafsi. Biblia inasema roho hushindana na mwili. Okay. Mwanadamu na Mungu tunapishania jinsi anavyowaza na sisi tunavyowaza. Nasema hivi, narudia tena, nasema hivi, tunapopishania sisi na Mungu ni hapa, jinsi mtu anavyowaza na Mungu anavyowaza. Sasa angalia, Mungu anawaza kutoka, mawazo yake yanatoka kwenye roho yake moja kwa moja. Halafu mawazo ya mtu hayatoki kwenye roho, yanatoka kwenye nafsi yake kwenda kwenye roho yake. Hujaelewa? Ngoja nirudie hapa. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 unasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Unanisikia ninavyosema? Nafsi ilipofumbuliwa ikajitambua, ilipojitambua ikajitenga na matakwa ya Mungu ndani ya mtu. Narudia, nafsi ilipojitambua ilijitenga na matakwa ya Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo ikauamuru mwili uliobeba roho ya Mungu ndani ya mtu ili iyatimize mapenzi ya nafsi inavyotaka. Narudia tena, nasema hivi, nafsi ilipojitenga na Mungu ikausurutisha mwili uliobeba roho ya Mungu ndani ya mtu, huo mwili uyafuate matakwa ya nafsi. Kwa hiyo Mungu akatengeneza uadui kwenye mwili. Tunaenda sawa sawa? Akatengeneza uadui kwenye mwili. Sasa nisikilize. Shetani anachokiadhibu ni nafsi iliyoshikamana na mwili. Nasema hivi, kwa kuwa nafsi imejitambua, shetani anapokuja kwa mtu haji kwenye roho. Yeye hapambani na roho yako. Anapambana na nafsi iliyoshikamana na mwili. Kwa hiyo nafsi inapozidiwa nguvu za uwepo wa giza, mwili unaamuriwa na ile nafsi kwenda kwa Mungu. Sasa cheki, mtu anapokuwa anaomba, Mungu anachokifuatilia ni nia ya maombi uliyoyatengeneza kuomba, yanatoka kwenye engo ipi? Nasema hivi, tunaweza tukaomba tukafurahisha watu, na tunaweza tukaomba na tukamfurahisha Mungu, inategemea. Sasa mimi nachotaka kuonyesha ni hiki: kama Yesu anasema mtu akitaka kunifuata aiangamize kwanza nafsi yake, aiangamize kwanza nafsi yake. Kwa hiyo sasa Biblia inatuonyesha hivi, Kumbe kabla hatujamtafuta shetani kwanza alipo, lazima tumtafute shetani anayetutenganisha na Mungu. Kwa hiyo shetani wa kwanza ni nafsi. Kwa hiyo nafsi uizuie kwanza ili isiende. Kwa hiyo una uwezo. Kwa hiyo usipoizuia nafsi, kuna hatari ya kumwendea Mungu kuomba tunayotaka atufanyie juu ya nchi, juu ya kanisa, juu ya familia, juu ya biashara, lakini tukawa tunajikuta kwamba nafsi ndiyo inakuwa ina maamuzi juu ya kila ambacho Mungu hakimo kwenye mawazo yake. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anawaza, anakuta huyu mtu alivyowaza, amewaza kutoka kwenye nafsi, na nafsi ikausukuma mwili. Kwa hiyo mawazo yaliyokuja kwenda kwa Mungu ili huyu mtu amwendee Mungu, tazama yalikotokea. Biblia inasema hivi, wale wanaofikiri kutokana na mwili. Sasa unaweza ukaelewa mwili unataka nini na mwili unahitaji kitu gani. Kwa hiyo mtu anaweza akatengeneza ibada ya kumwendea Mungu kutokana na mawazo yaliyotokana na nafsi kuja kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, tunapaswa kujua kipindi hiki cha matengenezo ya kanisa. Jambo la kwanza ni hili: kwa nini una hali hiyo? Labda ngoja tuje hapa. Kwa nini una hali hiyo? Au jikague hivi, unapomwendea Mungu kumuomba, unaomba kwa mazumuni yapi? Kutoka kwenye nia ipi? Kwa kusudi gani? Ili iwe nini? Narudia, nasema tena, kwa sababu mwili una nia na Mungu ana nia. Tujenielewa. Ngoja tusome hapa Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Halafu Samueli, tusome Samueli. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza tuisome na yenyewe ili tuone Mungu anazungumza nini kuhusu habari ya nia. Samueli wa kwanza sura ya pili. Sura ya pili ule mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya pili 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Sasa angalia, anasema hivi, nitajiinulia kuhani mwaminifu. Moja, mbili, atakayejua nia ya Mungu ndani yake. Tuko sawa sawa? Sasa nafsi ilipojitambua iliamsha mwili ukawa na nia yake. Kuja turudie hapa. Mstari wa 5 unasema, kwa maana wale waufuatao mambo ya mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa Nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Sasa cheki, tunapokusanyika kuomba, nia yetu ni ipi? Na tunaposikia Mungu anataka kupiga, nia yake ni ipi? Sasa ni kitu gani kilichotukusanya kuomba? Ni kitu gani kilichokufanya ukae mbele za Mungu siku 20? Nia yako ni ipi? Ili utakapounganisha nia yako na nia ya Mungu viendane, ili akupe unavyovitaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki, Yesu aliposema mtu akitaka kunifuata lazima ajikane kwanza, halafu aiangamize nafsi yake. Kwa hiyo nafsi imetengeneza ushirika na mwili. Kwa hiyo mwili ukatengeneza uadui na Mungu. Kwa hiyo watu tunamwendea Mungu leo kumuomba tukiwa maadui. Tunamwendea Mungu kumuomba tukiwa maadui. Ukitaka kujua, cheki kilichoko ndani ya moyo wako kimeujaza upi. Unapomwendea Mungu unamuomba kwa maneno yapi? Ili iwe nini? Maneno yako ndiyo yatakayoamua. Maneno yako yatakayoamua yanatoka kwenye na nia ipi? Kama yanatoka kwenye nia ya Mungu, basi ujue kama unaomba kwa roho na kweli, maana yake tegemea na kutarajia kile ulichokiomba utakipokea. Lakini kama maombi yetu tunaomba kutoka kwenye nia ya mwili, ili mwili upate kujipatia kila ambacho sisi tunakitafuta kwa Mungu, upate kujua kwamba tutakuwa tunatengeneza hasira na adhabu, halafu tunabaki kuwa maadui. Kwa hiyo tunatembea tukijiita wana wa Kristo, lakini usema ukweli sisi ni maadui wa Mungu kihalisia. Kwa hiyo ndio maana nchi haina utulivu, dunia haina utulivu, na kanisa liko huku huku duniani na watu wako huku duniani na ibadani tunakwenda, lakini kila kukicha tunasikia habari masikioni mwa watu na wanaosema na Mungu wanafunuliwa kuhusu uharibifu wa mtu aliyoko juu ya nchi. Kwa hiyo kama uharibifu ni mkubwa, basi inategemea nini, kitu gani tumebeba kwenye nia zetu na zinasukumwa na kitu gani. Kwa hiyo kama nchi bado ni mbaya, tuna hali mbaya, uchumi ni mbaya, ibada hazieleweki, uongo umetapaka, roho ya uongo na ya kutokuamini habari za Kristo ni kubwa. Watu wamechoka kwenda kwenye maombi, maana yake nafsi zao bado zinaishi. Kwa hiyo wamemwendea Mungu wakiwa na nafsi zao bado zinaishi. Kwa hiyo waliposimama, nafsi na mwili vikasimama. Mungu alipoona akatega kisogo. Kwa hiyo nyakati hizi Mungu anachotafuta kwanza watu walioua nafsi zao. Kwa hiyo nafsi haizungumzi kwanza na mwili hautazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nakushukuru kwa neema hii ambayo umetupatia siku ya leo. Asante sana Yesu kwa sababu unatufunulia kwa mapana. Jambo hili ni jipya, ni gumu, ili mtu ajitambue. Nafsi zetu husema ukweli, zinaongea. Zinaongea. Ndiyo maana Mungu tukikemewa tunajikunja, tukisemwa tunazira, tukionywa tunahama eneo. Mungu, katika jina la Yesu, usema ukweli kabisa, nafsi zetu zimefika nafasi. Kanisa la roho, kanisa lililo roho halipo. Yesu Kristo tusaidie ili tuweze kujua nafasi yetu kama kanisa na nafasi ya mwanadamu kama dunia, ili wewe Mungu upate kudhihirika kwenye maisha ya watu wako. Neema hii Bwana ulioiachilia kwetu, asante Yesu kwa sababu siku ya leo ya kwanza umetupa kipindi kama hiki na kulileta neno kama hili Mungu tupe kibali tena ya kurudi hapa ili Roho Mtakatifu ujifunue ndani yangu na ndani ya watu wako, ili sisi tuweze kujikagua na kuelewa unachokitaka katika msimu huu wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia, lakini tena naendelea kukuhimiza, tuna kongamano la Dar es Salaam tarehe 28 na 29. Tunaomba Mungu, wewe ndiye mfanikishaji, hebu fadhili jambo hili. Tazama tuliko, tazama tuliko. Mungu ametupa nafasi ya kusimama kuomba, lakini si tu kuomba, bali na kuzisikia siri za Mungu ili atuponye na kutufungua. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, nimeambiwa bado tuko mbali, ndio maana tumejaribu kulisogeza na ndio maana haujaliona, lakini sasa tutalitangaza tayari, kwa sababu hiyo tarehe lazima litafanyika na litafanyikia Afrikana. Tutalifanyia nje. Tulikuwa tumepanga tuliweke kwenye ukumbi maeneo ya Kinondoni Mkwajuni, lakini kwa neema ya Mungu tumepata eneo ambalo liko maeneo ya Afrikana. Watu wa Afrikana huko Dar es Salaam wanafahamu. Nafikiri nitakapopata maelezo zaidi kwa kina, Afrikana, huo uwanja huko upande upi, unapakana na nini, tutatoa maelezo vizuri namna ya ufikaji. Kwa hiyo maana yake kama ni uwanjani, unaweza ukaelewa mambo ya uwanjani yalivyo kulingana na hali ya hewa kwa sasa hivi. Huwezi tu kusimamisha watu kwa sababu ni maombi. Ni kweli ni maombi. Unajua sisi tunatumia tu kwa sababu tunatumia kanuni ni maombi. Watu hawawezi kufika tu wakaanza kuomba bila kusikia tunaombea nini na tunapaswa kuombaje. Kwa hiyo inaweza ikachukua dakika 20, inaweza ikachukua dakika 30, inaweza ikachukua lisaa zima namna ya kutoa maelekezo, kwa sababu Mungu anachotafuta ni watu kujua wanaombaje, ili ukienda kuomba utumie dakika chache na usikiwe, sio kutumia dakika nyingi halafu usisikiwe ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kama inapaswa Roho Mtakatifu atufundishe, atuelimishe, maana yake ni watu wakiwa wamekaa. Kwa sababu tumeshazoea tu kwamba kwa sababu ni maombi, ndiyo maana tunashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa ubunifu na namna ya kuwakonvinsi watu ili wakuijilie kwenye hilo tukio liloliweka. Kwa hiyo ndio maana tumeona sasa kwamba angalau tuweke vivuli. Vivuli maana yake tuweke matenti, maana yake tuweke viti. Bwana Yesu asifiwe. Tusibebe tu kwa sababu ni maombi. Kwa sababu tumeyachukulia kawaida kuwa ni maombi, ndiyo maana watu hawachukulii mzigo kwamba Mungu anataka watu waombe. Kwa nini? Kwa sababu wanajua tu kwamba ni maombi. Kwa hiyo watu wanajua tu kwamba tukifika uwanjani ni kuanza tu kuomba, ni kuomba, ni kuomba Mungu asante kwa sababu Mungu tusamee nchi yetu, Baba nchi yetu usije ukaipiga. Kwa hiyo watu wanachukulia kawaida. Ndiyo maana hata tukiwaita kwenye maombi waje hawaji. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ni maombi. Lakini kumbe ndani ya maombi kuna neno na sauti ya Mungu na sauti ya Roho itakayowaponya watu na kuwafungua nafsi zao. Kwa hiyo si tu nchi peke yake, bali na kuponywa magonjwa watu na watu kukutana na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitakachowakutanisha watu ni neno la Mungu litakalosikiwa ndani ya hayo maombi. Kwa hiyo nadhani acha niishie hapa. Mungu akubariki sana. Amen.